Nataka ukuje tuende tubuy ile dawa, tukiingia kwa ile nyumba, kuna ile juice inakuanga hapo juu kwa fridge. Nataka uweke ndani. Oya. Hiyo ni nini mlikuwa mnaenda kufanya?
Nini hiyo mnasema? Ati mnasema nini?
Dawa gani?
Hebu soma hiyo message tena. Hebu soma hiyo message tena. Bado mnasema mkuje kuniua.
Mimi nataka kubaki na hiyo salon, boutique na hiyo cosmetic, hiyo duka ya cosmetics.
Hebu nataka nipewe na pesa kidogo hivyo. Hiyo ndo wanataka kuniulia.
Pesa kidogo, pesa.
Upeane.
Mimi
Sio uko
Unajua hiyo pesa hata ni
hata mniue hiyo pesa
na do, sio uko na do.
kidogo.
nayo silipi.
Wewe ndio uliringa
Unajua hiyo pesa hata ni
Hata
hapo uko na do.
kidogo,
mniue, hata
Bro,
si ati yenye
mniue.
mbona wakwamileke?
nimeenda yenye ananipea bure, ni yenye nimefanyia kazi.
Mimi nasema hata mniue hiyo pesa silipi.
But
We, ulikuja kufanya kazi ama ulikuja kufanya nini?
Uliza bwanako maswali.
Ulikuja kufanya?
Relax, relax, relax babe.
ni ukweli mna date?
Relax please.
Eh? Uliniambia unaniletea
Tumejuana na yeye kuanzia kitambo.
Eh?
mfanyikazi. Kwa hivyo huyu alikuanga bibi yako before.
Tumejuana na yeye kuanzia kitambo.
Ni mfanyikazi, ni mfanyikazi.
Alikuwa bibi before. Uliniambia unaniletea mfanyikazi.
Ai, msichapane. Eh?
Uliniambia unaniletea mfanyikazi.
Kweli.
Ulikuwa unaniletea bibi. We, nimesema mnipee mtoto wangu. Mi nataka mtoto wangu.
Mtoto utapata. Hautapata mtoi. So mambo ya mtoi usiongelee.
Mimi nasema
Sawa?
Ebu
nataka mtoto, mniletee mtoto wangu.
Mambo ya mtoi usijaribu kuleta hapa.
bro, hata kama ni wewe bro, hiyo kitu ingekuuma bro, hujafanya
Mi nataka mtoto wangu. Mi nasema
Ndio
kitu mzuri.
nataka mtoto.
maana niko na mtoto wangu juu inaniuma, unaona?
Hebu niweke button tena.
Niko na mtoto wangu inaniuma.
Eh?
Unajua ningeenda kwao nipate mtoi ako kwa situation best at least. Lakini nakwambia ule mbocha ameletwa pale si mtu.
Mi nasema nipewe mtoto.
Kwanza hata ule nao ulitoa wapi ule mtu hata kamechapa kukuliko na unaweka kwa nyumba.
Sasa unamjua? Unamjua? Hebu niweke namba yako hapa bro.
Kwa hivyo mimi nimechapa.
Oh, hiyo
Kwa
Huyo mbochi ndio
amechapa.
hivyo mimi nimechapa.
amechapa.
Mi sitaki kujua hata nikuwe nimechapa.
Huyo mbochi ndio.
So huko unataka kuletewa mbochi mwenye
Mi nasema nipewe mtoto.
No bana, mtoto lazima alindwe na yule mtu anajua mambo
amechapa?
Mi nasema nataka mtoto.
ya mtoto. Sasa mtu hata analala ajui
Mi sitaki kujua.
Unasave huyu sweetheart.
mtoto nani wewe?
Nipewe mtoto wangu.
Huyu.
Yaani wewe ndio umesave huyu sweetheart.
Sasa yeye ndio niko na.
Ni sawa tu. Nataka nione hapa.
Mi na mnipee mtoto wangu.
Mambo ya mtoi naye.
Mnirudishie mtoto wangu. Mi nilisema nataka mtoto wangu.
Mtoto mgani huyo? Mtoto mgani huyo unaongelea?
Sasa mtoto ataenda mtoto bro, mtoto ni mdogo.
Mnipee mtoto wangu.
Eh?
Mnipee mtoto wangu, nasema mnipee
Mtoto ni
Sasa hata mimi najua mtoi ni mdogo.
mtoto wangu.
Najua mtoi ni mdogo.
Na ndo kwa
unajua wewe bro
Sasa sijui.
maana mtoi ni mdogo, na
unafanya makosa.
Yeah, ni mdogo but hafai kukaa na mtu anatembea
ndo kwa maana hafai kukuwa na yeye.
Mbona nizae na nikose kukaa na mtoto?
tembea. Unakaanga na huyo mtoi.
Mbona mnasema nisikae na mtoto?
Tangu uzae ushaikaa na mtoi.
Naweza zaa aje na nishindwe na kukaa mtoto wangu? Hapana, mimi nayo hiyo sitasikiza. Mi nataka niletewe mtoto
Vile utasikiza,
Ungejibu swali, unakaanga na
wangu.
change
mtoto?
Mi nimesema mimi nimesema nipewe mtoto.
first ndio tukupe mtoi, sawa? Na sioni wewe
WhatsApp
Mi nipewe mtoto
ukichange,
yako iko wapi?
wangu.
sioni ukichange saa hii wewe. Juu ungechange ningekupea mtoi but hujachange.
Bro, inafaa muelewane bana.
Mi nimesema niletewe
Unajua sasa hizi story mmeanza mnaenda
Kama nataka
mtoto.
kupigana.
Hapana, mimi
tuelewane, a
Eh?
sisikizi.
change kwanza, unaona
Eh?
Mi kitu nataka tu ni mtoto.
movement zake. Si ati mtu ana job yako ina matter kuliko hata mtoto wako.
Nikikaa chini huyo mtoto atakula nini?
Ukikaa chini.
Nikae chini nikose kufanya kazi, mtoto atakula nini?
Basi wacha nikae naye.
Nitakaa aje na mtoto kwa nyumba?
Haya.
Wacha nikae naye.
Bro, hata before ningie kwa
Sawa.
Hapana, mimi mtaniletea mtoto.
hii simu sana, kuna kitu nimeona hapa na imenishtua sana. Wakati mlienda kwa huyu mlikuwa mmeplan kufanya nini? Mlienda na huyu kwa huyu, mlikuwa mmeplan kufanya nini? Kuna kitu mlikuwa mmeplan kufanya? Wewe?
Mimi nilikuwa nimeendea manguo na simu yangu na stuffs zangu zilikuwa huko za alikuwa amekwamilia.
Hiyo peke yake. Hakuna kitu ulikuwa umeambia huyu? Alikuwa anakungoja kwa barabara hakuna?
Kuachana ni kwa barabara.
Si tuliendea vitu zetu bana, tu kuenda mambo ya.
Wewe uliandikia huyo ukamwambia, babe, siharakishe ukuje haraka, unaona? Alafu huyu jamaa akakwambia nipe like 3 minutes bado unavaa. Nimebakisha tu viatu peke yake. Sawa? Alafu ukamwambia nataka ukuje tuende tubuy ile dawa, tukiingia kwa ile nyumba kuna ile juice inakuanga hapo juu kwa fridge. Nataka uweke ndani. Oya. Hiyo ni nini mlikuwa mnaenda kufanya?
Nini hiyo mnasema? Ati mnasema nini?
Dawa gani?
Hebu soma hiyo message tena. Hebu soma hiyo message tena.
Nini iko kwa fridge? Kuna juice inakuwa kwa fridge yako?
Iko.
Eh? Ni dawa gani ulikuwa unaambia huyu atume? Muende mnunue.
Mbona mna plani kuniua nyinyi?
Eh?
Mmekujia mtoto wangu na bado mnasema mkuje kuniua.
Eti mimi nataka kubaki na hiyo salon, boutique na hiyo cosmetic, hiyo duka ya cosmetics.
Hebu nataka nipewe mtoto wangu mimi niende. Hao watu by the way si wazuri hawa. Wameplani kuniua bado ndio hao wamechukua mtoto wangu.
Eti hiyo kitu saizi hatutafanya babe, ngoja tu like 2 weeks ziishe ndio tunaweza fanya kitu kama hiyo. Sasa tukifanya tutajulikana. Bro, huyu ni wewe ndio umesema hivyo.
Mbona mnataka kuniua nyinyi?
Bro, mbona mlikuwa mnataka kufanya hivyo?
Nataka muniletee mtoto wangu nyinyi.
Eh?
Nataka mnipe mtoto wangu.
Nyinyi mmeconclude.
Nani alikuwa anaandika?
Nyinyi mmeconclude.
Nani alikuwa anaandika?
Mimi ndo niliandika, mimi ndo nilimtext.
Eh? Wewe ndio ulimtext, ndio? Nimeona wewe ndio umemtext.
Eh.
Alafu akwambia ngoja ngoja kidogo.
Hata hii simu usiwapee, hii simu usiwapee hii.
Unajua.
So unataka so
Hii simu usiwapee kama ndio wanaplani venye wataniua, usiwapee simu. Na nimesema mniletee mtoto wangu.
Sawa,
Sasa wewe unataka
Ndio hao unasikia wanataka kuniua.
mshaanza kukwama na simu yangu tena.
Ah, simu yako hatashika.
Hapana, hebu nileteeni mtoto wangu,
Nasikia anasema nisipewe simu.
Hata hebu ngoja ngoja kwanza.
mkiniua mniue kama mmenirudishia mtoto wangu.
Wewe unataka huyu awekewe sumu alafu ubaki na cosmetic salon na boutique.
Hakuna kazi yangu, hata nikikufa kuna watu wetu. Hakuna kazi yangu mtabaki nayo.
Watu kwani unasahau?
Hakuna kazi yangu mtabaki nayo.
Unasahau kila kitu yenye uko nayo, I'm the next of kin.
Mimi niko na watu wetu na niko na mtoto. Huyo mtoto wangu hata mniue
Ah,
Bro,
atabaki na hiyo kazi zangu.
ukufa sasa hii.
Hapana. Huyo mtoto wangu atabaki na hizo kazi zangu. Hata mkiniua hivyo venye unasikia mmeplani, mnipee mtoto wangu nimwache hizo kazi zangu.
Wewe nikawa umechanganyikiwa, si ndio? Huyo amechanganyikiwa.
Oya.
Wacha nichanganyikiwe, lakini
So
Hadi unasahau kile kitu yenye tumefanya, sio?
mnipee mtoto wangu.
bro,
Hakuna kitu mtachukua
Ai.
na una smile.
hapo. Hata nikufe mimi niko na watu wetu.
Sasa unataka nilie?
Mbona mna plan kuua huyu?
Nilie?
Wewe unataka salon na nini?
Angalia hapa kumbe ni wewe, hata unaweza ua mtoto wangu wewe. Wewe kama unaweza niua wewe, hata mtoto wangu unaweza ua wewe.
Au aje mtoi. Hata uaje mtoi.
Wewe hata
Mtoto amefanya.
Tangu akae na hiyo mtoi hizo
mtoto wangu
So
siku
unaweza ua.
ilikuwa mkienda kwa nyumba ya huyu muenda
zote mbona hajaua?
Wewe hata mtoto wangu unaweza ua wewe.
mmwekea sumu ama? Ha?
Mlipe mtoto wangu muende mkauane huko peke yenu.
Oya, si wewe ndio unauliza?
Mimi nikienda huko, mi siwezi kataa. Huyu unajua amenifanyia madharau.
So ulikuwa unataka
Kitu ya kwanza alikuwa mana mshahara yangu.
Madharau ndio uniue, mkatalie mtoto wangu na mkuje mniue.
Alikuwa mana mshahara yangu na akakataa kunipea kabisa.
so ili
Ehe.
Ndio na plani mkuje mniue.
so ilikuwa mnataka kubuy sumu.
Mi siwezi mind actually.
Yeah?
Na si huyo alikuambia mngoja 2 weeks. So ni kitu mlikuwa mna plan kufanya.
So wewe mna plani mnakuja mnachukua mtoto wangu, mna plani tena mnakuja mnaniua.
Unajua baba yako kichwa yako ni ngumu.
Mkuje mniue.
Kichwa yako ni ngumu, uelewe hata kitu mtu anakwambia.
Nyinyi hata kwa nyumba yangu msikanyage, alafu mniletee mtoto wangu.
Kwanza hii situation yote ingetokea kama ungekubali kunipea mshahara yangu.
Mimi mniletee mtoto wangu. Mimi nataka mtoto wangu.
Juu mi pia hakuna venye nilinama kwa nyumba ya huyu mwanamke hizo siku zote kufanya kazi alafu hataki
Na hataki kulipa mtu,
Hao
kulipa.
hataki kulipa mtu.
watu ni wauaji
Hiyo ni madharau.
Ah, mimi kwambia ulipe
hawa.
Nilikuwa nafanya
Hata mtoto wangu
huyu pesa.
kila kitu venye
Ah, si
wataweza ua.
inafaa kufanywa na yeye akakatalia mshahara yangu.
mimi kwambia upatie pesa.
Ni du
So ukaona kuua ni option.
Unajua sasa no, huyu bado ako na hiyo vita kwa huyu, unaona?
nikae nikingoja yeye afanye vitu zenye anafanya na amekwamilia pesa zangu zenye nilifanyia kazi,
Niletewe mtoto wangu, mimi sitaki kusikia.
Ah, fanya hebu lipa huyu pesa yake kwanza, lipa huyu
si hata zenye ananipea bure, nilifanya kazi.
Mimi
pesa.
Ai.
Nilifanya kazi.
niletewe mtoto wangu.
Bro.
Mimi niletewe mtoto wangu.
Bro, mko na shida man.
Mimi niletewe, hamwezi plani kuniua na
Shida gani tuko nayo?
Sasa unataka kuplani pia unataka kuua bibi yako.
mkatalie mtoto wangu, niletewe mtoto wangu mimi.
No, hebu alipe huyu kwanza.
Mimi niletewe mtoto wangu.
Mbona yeye mwenyewe anataka
Mimi hata hizo
Unataka kuwekea bibi yako sumu.
afanyiwe vile anataka, lakini huyu anaumia.
kazi zangu mnataka, hizo kazi zangu ndio zenye mtoto wangu atakuwa nazo. Hakuna kazi mtachukua, hata mniue msiniue, hakuna kazi mtachukua. Hiyo kazi ndio italea mtoto wangu. Mniue msiniue, hiyo kazi ndio italea mtoto.
Tutakuwa na mtoi sasa, tutakuwa na mtoi, tutakuwa na mtoi sasa tu.
Mimi hata hivi venye mnaongea nyi, hata ni wauaji, mnaweza enda kuua mtoto wangu. Nyi hawa watu hawa ni wauaji hawa.
Umesikia mtoi wako amekufa.
Mimi sitaki kujua. Mimi kitu yenye
Mtoi hata baada ako sawa sawa,
Mimi sijaiona kitu kama hii.
nataka mtoto wangu.
unaona?
Mimi kitu yenye
Mtoi ako sawa sawa.
Unakuanga hivi?
nataka mtoto yangu.
So no bana.
Unakuanga hivi?
Huyu ndo amefanya hata nikakuwa hivyo. Juu mi unajua nimefanya kazi kwa hiyo nyumba miezi ngapi?
Mimi nataka mtoto wangu.
Unajua ako na mshahara yangu ya pesa ngapi yenye si hata nafanya kazi soft, si ati nafanya kazi soft, nafua, nafanya kila kitu.
Ni mwezi moja tu yenye sikumlipa after nimejua kona huyu bwanangu.
Nilikuwa nahakikisha kila kitu kwa hiyo nyumba iko sawa. Hata yeye mwenyewe ukimuuliza, nilikuwa nahakikisha kila kitu iko perfect na amekwamilia mshahara yangu.
Mshahara yako, alafu mnakujia mtoto wangu. Mshahara yako kwani ni pesa ngapi? Mshahara yako ni pesa ngapi?
Sumpatie hiyo mshahara basi, umlipe
Alafu mnakujia mtoto wangu.
Kuna juice iko
kwanza.
Mnakujia mtoto wangu na
kwa fridge.
Na mimi hata hiyo
mnapanga venye
Umlipe kwanza.
mshahara ingekuwa 10 bob bado still ningeikujia.
hata hiyo juice naenda kuimwaga, siwezi kunywa.
Hiyo mshahara
Hata kama ni
Hata hizo
still
mbao, unaona?
chakula zote ziko kwa friji naenda kumwaga.
ningeikujia.
Hata mnaweza kuwa mlieka hiyo sumu. Mnaweza kuwa mlieka hiyo sumu yenye mna
Wewe hebu lipa huyu pesa yake
Hey
plan.
kwanza.
Nyinyi hata hizo vitu
bro, kuna
Lipa huyu pesa yake kwanza.
zote ziko kwa hiyo nyumba naenda kuzimwaga zote.
mbona mko
Mambo ya mtoi naye
Na
na roho mbaya hivyo?
unaweza cheki
mniletee mtoto wangu. Mkiona mna plani kuniwekea sumu, hata mtoto wangu mnaweza ua.
Bro, huyu demu inakaa si mtu mzuri, si ndio?
dem gani?
Kama anakuambia uwe bibi yako huyo.
Dem gani si mtu mzuri? Dem gani unaongelea dem gani?
Huyu.
Ni huyu bibi yake huyu wanapanga wana plani hapo venye watakuja.
Oi.
Amekudanganya mwende ukachukua mtoto. Tena nakuambia mnunue dawa muende muwekee huyo.
Hakuna, mimi nasema niletewe mtoto wangu. Hii nipewe mtoto wangu.
Mambo ya mtoto naye tusidanganyane mambo ya mtoi.
Hivyo venye wanapanga venye watakuja kuniua, hata mtoto wangu utapata bado wameua.
Alafu wewe sema tu ni mbaya.
Wewe umesikia mtoto amekufa?
Unajua
Mnaweza kuwa hata mnataka kuniua
Umesikia mtoto ako na shida? Umesikia mtoto
kuna ile kitu mtu
pia.
ako na shida
anaweza
Hivyo venye mmesema
yoyote?
kufanyia, unaona? Kuna ile kitu mtu anaweza kufanyia
hapa hivyo mnapanga venye mta.
Eh.
ukue na hiyo hati ya kufanya kitu mbaya, unaona? So huyu dem si mbaya.
Wewe unasema si mbaya na anataka kuniwekea sumu, hata wewe atakuwekea.
Hati ya kuua
Nini na drug afanye hiyo?
Hata wewe atakuwekea. Hivi venye anapanga venye mtakuja kuniua, hata wewe atakuwekea hiyo sumu.
Nini inafanya afikirie hivyo? Anafikiria hivyo juu umekwamilia do yake.
Pesa na mimi zinatoana wapi?
Si umpatie hiyo do. Si wewe ndio uko na do.
Hiyo elfu yake hata yenye ifiki 10,000 inatoshana na mimi.
Hiyo yake ndio itachange maisha yake kama.
Ulikuwa unalipa pesa ngapi?
Sawa.
8,500.
Hiyo tena pesa kidogo hivyo. Hiyo ndo wanataka kuniulia.
Pesa kidogo, pesa si upeane.
Mimi
Si
Unajua hiyo pesa hata ni
hata mniue hiyo
uko na do, si uko na do.
kidogo.
pesa na hiyo
Wewe ndio uliringa hapo tuko na do.
Unajua hiyo pesa hata ni kidogo, si ati yenye nimeenda yenye ananipea bure,
So, mbona wakwamilia HK?
Mimi nasema hata mniue hiyo pesa silipi.
ni yenye nimefanyia kazi.
But sasa
Hiyo pesa silipi.
Basi mtu ipe upate.
njia mzuri ya kuomba pesa ni nini? Ni kuua mtu.
Ningefanyaje surely, ningefanyaje? Na tulikuwa hapa na wewe hata last time venye nilikuambia huyu amekwamilia vitu zangu, akasema aje atanitupia nje.
Utatumia ile njia mzuri ya kupata pesa yako, si ndio?
Hakutupa nje venye alisema ataenda kunitupia nje.
Bro, na wewe una support.
Tukitoka hapa si alikuwa amesema sijui anaenda kunipea nini?
Unatumia ile njia easy way yenye itafanya upate kitu unataka.
Hakunipea.
Unaona? So huyo amedai hiyo pesa, sikia, mbona asimlipe?
Kuwekea mtu sumu sasa ndio njia mzuri. Na si wewe umulipe, si alikuwa bibi yako, si
We mbona we usimulipe
Ati nimlipe?
kazi mlikuwa alikuwa anafanya
na we ni bwanako,
Nimlipe aje?
nyinyi wote.
Nimlipe aje?
ni bibi yako na bado alikuwa ni bibi yako hata before, mbona we usimlipe?
Nimlipe aje?
Si kazi mlikuwa mnafanyiwa nyinyi wote.
Ati?
Eh, si hata we unaweza mlipa.
Kazi si mlikuwa mnafanyiwa nyinyi wote na huyu kwa nyumba.
Eh.
Kazi gani?
Nani alisema alikuwa anafanya kila kitu kwa hiyo nyumba? Si ni huyu alisema alikuwa anamlisha?
Eh.
Na si mulichukuana?
Si alisema yeye ndo ananilipanga? Si
Na
Basi
anilipe, si anilipe
haya, bado
mulipe juu sasa
venye alikuwa anafaa kunilipa.
ushachukua mtoto na bado unataka mshahara.
Niende, ungenilipa venye ulikuwa unafaa kunilipa ningekuwa nishajikata.
Ushachukua mtoto na bado unataka mshahara. Ushachukua mtoto na bado unataka mshahara.
so basi
Na ukachukua tena hata bwana.
Bro, bro.
kama utapeana pesa atafuta huyu mtu atakula
Ukachukua bwanangu, mkachukua mtoto na unataka mshahara. Hakuna pesa nitakulipa mimi.
Sasa Lilian, kenye mimi naweza kuambia ni
Hakuna pesa utanilipa. Hakuna pesa utanilipa.
Hakuna pesa nitakulipa.
hiyo pesa utalipa.
Hata
Utalipa.
Kama hujalipa hiyo pesa,
mnifanyie nini? Hata mnifanyie nini, hakuna pesa
cheki bro.
kama hujalipa hiyo pesa, time
nitawalipa. Na hakuna pesa nitakulipa.
Bro, usiongee na madharau hivyo.
yako inakuwa count.
Bro, usiongee na madharau hivyo, unaona?
No, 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 no.
Mimi hakuna pesa
Hata sisi
Hawezi kuamilia pesa ya mtu.
nitalipa.
Hata mimi, hata
si hivyo. Hiyo ya kuua mtu naye hatutakubali bro. Unajua mimi hata nimeingia kwa hiyo simu mpaka nimeshtuka.
alipe do.
Hata sijaingia sana juu hiyo kitu peke yake ndio
Alipe do ya huyu, alipe do ya huyu.
Mimi hakuna pesa nitamlipa.
imenishtua hapo. Eh?
Alipe, lipa.
Hata mnifanyie nini, hata hiyo kuniwekea sumu, hata mnichinje, hata mnifanye nini, hakuna pesa nitalipa. Hakuna.
Bro, usikuwe na madharau hivyo, unaona?
Hakuna. Muende na mtoto wangu, mmeplani venye mtani ni poison alafu bado
Sasa hiyo si madharau. Unajua nimebeg huyo dem mara ngapi? Nimebeg aje?
Sasa umembeg kufanya nini?
mrudi ni wapi? Hakuna pesa nitalipa.
Nilimbeg for the first day tuelewane hii story ishi.
Eh.
Yaka akaenda.
Si mliachana, si ndio?
Mimi nayo mtoto wangu
So vile alienda juu tushaachana, mimi na
Haya basi, ni vizuri.
mtanipea.
property yangu yenye ako
Mtoto wangu hata
Eh.
nayo saa hii, first of all ni huyo mtoi, sawa?
mfanye nini, mtoto wangu mtanipea.
Eh.
So hizo zingine naye tunaweza sema ni ile tulifanya tu juu ya mapenzi, unaona?
Mm. Mm.
'Cause hizo vitu zote anataja hizo, mtoi ako amekam tukifanya akifungua hizo mabizna. So hizo business zote saa hii in case hayuko ni mimi
Hiyo business iko na pesa ya nani? Na pesa ya
So ndio maana
nitatake over.
nani iko kwa hiyo
mlikuwa mnataka kumuua ubaki
So
business?
nazo ama?
Eh?
sikiza, niko na mtoi, si ndio?
Eh. Eh.
Na siwezi kubali tena demu nilikuwa nimeoa nione anatembea hivi na wanaume wengine.
Mm. Mm.
Natembea pesa yako ama ni pesa yangu?
Unaona? So cheki, si
Mbona unaona jela sasa hizi juu anakaa hivi?
Eh?
hivyo, si hivyo.
Natembea pesa yangu ama natembea pesa yako?
No bwana. Vile
Eh?
Kwa hizo biashara kuna pesa yako?
ana cry hapa anataka mtoi, mtoi bado ni yangu na yeye.
Eh.
Nakuuliza, kwa hizo biashara kuna pesa yako?
So lazima yeye pia
Hakuna kitu kama hiyo.
Bro, si hata basi mngeenda mchukue mtoto peke yake. Unajua hata mimi kitu imenichua ni hii eti mnaenda kumwekea sumu.
mambo ya sumu na kamjuu ya pesa ya huyu, alipe hiyo do kwanza.
Mimi waniekee sumu, wasiniekee sumu, mtoto wangu warudishe.
Na si wewe ndiye aliambiwa kumwambia mngoja 2 weeks. Na wewe ni bwana yake na mko na mtoto na yeye bro, uko na madharau.
Mtoto wangu mrudishe.
Tungoje 2 weeks tutakuwa tunakula nini?
Msimfanye mkimfanyia kitu kingine.
Hiyo 2 weeks tutakuwa tunakula nini? Ya
Kwa hivyo
Kwani yeye ndiye anawalisha?
kuna do.
mnataka kuniua ndo mkujie pesa yangu na biashara zangu.
Leta hiyo do kwanza, kwanza kwanza wewe hata ujue, ujue hata sijui nakuongelesha nini hapa.
Eh? Mnataka kuniua ndo mkujie kazi zangu na biashara zangu.
Sijui tunaongeleshana nini hapa.
So una plan kumuua?
Eh?
Wewe kwanza hata roho yako ni chafu sana wewe.
Na wewe huoni hata bibi mwenyewe, bibi yako hapo hivyo anaweza kuua.
Mimi akinipatia tu mshahara yangu,
Wewe huoni hivyo?
Mm.
Hiyo
Huyu anakaa mtu wa
I swear
sumu yenye anataka kuniwekea,
kuua.
nitaachana na yeye, lakini yeye ndo amekwamia vitu zangu.
hata aniwekee nikufe, hata pia wewe atakuwekea.
Unajua hata hizi nguo nilizipata juu niliingia huko kwa nyumba kabla hajakuja.
Yeah.
Still alikuwanga amesema hata kani kunipea hata zitupa nje ndo nichukue. Hakunitupia hata, alikuamilia kila kitu actually.
Sasa hiyo mtu anasema kuna Dodoma.
Nyinyi nimekuja kujua mko na nia mbaya, nia mbaya yenye sikuwa najua.
Kenye utaenda ufanye, unaona
Kama mnaweza taka kunipoison na bado mmechukua mtoto wangu, bado nyinyi ndo hao mnataka kuchukua biashara zangu, pesa yangu yenye iko kwa akaunti mchukue.
sasa
Mimi nayo hata mimi hata nashangaa na nyinyi.
Kenye utafanya sasa ni hivi, unaona kuna chakula kingine kwa fridge.
Mimi hizo chakula naenda kutupa zote, nimewajua hata wanaweza kuwa hata washaeka kitambo.
Sasa utaenda utoe hizo chakula, sawa?
Hizo chakula zenye ziko hapo kwa friji zote, hizo soda, hizo nini, hizo vitu zote naenda nimwage chini.
Mm. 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 Mm.
Hao watu wanaweza.
Bro, hizo madharau unafanya, manze, that's not good bro.
Kitu ya kwanza kama unataka mtoi,
Sasa nimejua
Kwanza wewe ndio unaleta maneno mingi, unaona?
sikiza, kama unataka mtoi kitu ya kwanza wewe nini, wewe lipa huyu pesa yake.
umefanya vizuri brother. Unaona hii simu yenye umechukua hii, umefanya vizuri, nimejua ukweli.
Mm.
Sikuwa najua kama wanaweza taka kuniua.
Mm.
Wakachukua mtoto wangu alafu tena waniekee sumu.
Mm.
Umefanya vizuri sana kuchukua hiyo simu. Sikuwa najua mimi.
Mm.
Kama wanaweza niplania kitu kama hiyo, hata hao watanipea mtoto wangu. Inamaanisha hata huyo mtoto pia wanaweza ua.
Fanya hivi bro.
Inamaanisha aje mtoi atauoa na mtoi tuko na.
Fanya hivi. Sasa tunawapea warning.
Msiende kwa hiyo nyumba tena kuleta furugu.
Na kwa nyumba yangu wasikanyage, waniletee mtoto wangu tu hata hapo nje.
Na wewe pia usitutafute, usitutafute, usitafute, sawa,
Munipigie simu hapo nje tu muniletee mtoto wangu.
Ah ah bro, wacha kumtishia.
usitafute useme ati oh nilikunywa,
Nitakutafuta mko
Wacha
sawa.
na mtoto wangu, nitawatafuta
kumtishia. Wacha kumtishia.
So mi ile kitu najua, mtoi
kabisa, nitawatafuta.
Eh.
naye sitakupea, sawa.
Nitawatafuta muniletee mtoto wangu.
Eh, sawa.
Na kwa nyumba yangu msikanyage.
First of all, condition ya kwanza, sikiza, sikiza.
Hivyo tu simu hapo nje tu hivyo nikujie mtoto wangu hapo. Kwa nyumba yangu kama mnaweza ni poison
Kama unataka mtoi, sikiza.
Unajua kitu kama hii inaweza kufunga wewe?
msikuje.
Hii kitu ulikuwa umeandika hapo. Ama hujui?
Ninamfunga aje? Ninamfunga aje?
Hii mambo ya kuwekea mtu sumu. Unajua inaweza kufunga?
Mimi hata sikuwa najua kumbe nimeajiri muuaji.
Ama you don't care? Ha?
Sikuwa najua kama nimeajiri muuaji kama huyu.
Unajua watu wangapi wamefungwa juu ya love?
Usiniite muuaji.
We ni muuaji, mbona una plani venye mtaniwekea sumu na hata labda mshaeka.
Usiniite muuaji.
Mshaeka ndo nikienda kukunywa hizo kwenye ziko huko ndo nikufe na hizo majuisi.
Wewe hata ukikufa shida ni gani?
Sawa.
Aya, ni sawa. Sasa mfanye
Anatusaidia nini sasa
Sawa,
hivi bro.
maisha?
umejua, umesikia huyu demu huyu.
Anatusaidia nini sasa?
Hakuna kitu yenye mtafanyia huyu madam tena bro. Sawa.
Si
Hizo chakula zenye
Hebu
alipe huyu pesa
ziko hapo
muulize kama atanipea pesa yangu.
yake, alipe huyu pesa yake.
siwezi kula. So long as saa hii niko
Muulize kama atakubali kunipea
Wewe, hebu lipa
Pesa hiyo.
mshahara yangu. Juu mimi
alive,
doo, lipa doo
nilikuwa nimesema
hizo chakula ziko hapo siwezi
tuone kama sasa
mimi akinipea tu mshahara yangu najikata.
kula, siwezi.
Muulize kama atanipea.
Sasa pesa ndio inafanya unataka kumuua.
mbona yeye asilipe? No, alipe huyu doo yake.
Hiyo pesa si ati ni yenye
Fanya hivi basi.
Umesweatia hiyo doo,
ananipea bure,
800, 500,
umesweatia hiyo doo the whole month.
ni yenye nimefanyia kazi.
800, 500, hiyo ndio
Yeah, the whole month
Ina
anasema.
unafanya kazi alafu mtu hataki
shida, hata ingekuwa 1,000 ni
Bana
kulipa.
yenye nimefanyia
nini?
No bana, alipe hiyo doo kwanza.
kazi.
Alafu pia mmechukua mtoto mwenyewe kwa amemaliza kunyonya bro.
Ati
Huyo mtoto hata alikuwa ananyonyeshwa.
Wewe unadanganywa na huyu.
alikuwa ananyonya wapi?
Wewe unadanganywa na huyu unaenda
Huyo mtoto alikuwa ananyonyeshwa
Hata vile
kufanya vitu mbaya.
hata.
unaona huyu siku gani asainyonyesha mtoto?
Wewe unaweza mnyonyesha wewe?
Siwezi mnyonyesha,
Hivyo venye ulimchukua
Ah,
lakini mtoto alikuwa anakunywa
utamnyonyesha?
kama si ukamua
maziwa.
Pia wewe unaweza mnyonyesha wewe?
unakamua, kama si ukamua unakamuanga
Wewe utamnyonyesha uko na
Na wewe
nini hapa
matiti?
ulikuwa unamnyonyesha, ulikuwa unapata time ya kumnyonyesha?
maziwa? Atakunywa za duka, atakunywa za duka.
Hata kama nilikuwa namnyonyesha ile tu inatoshana tu hivi kama doti, nilikuwa namnyonyesha.
Atakunywa za duka, si alikuwa amezoea
Wewe
Na wewe
hizo za duka.
ulimnyonyesha wewe?
unatupima, unanyonyeshaje mtoto wa miezi 6 dot?
Sisi ai wa
So long as mtoto alikuwa anashiba, niko busy na kazi.
Nakwambia nimeenda huko hivyo nikapata mtoi amechange kabisa.
Siwezi kaa kwa nyumba ninyonyeshe mtoto. Mi shughuli zangu natafuta pesa nalea mtoto.
bro,
So unataka mtoi ya kufanya nini?
Siwezi nakaa kwa nyumba.
huyo mtoto
Mtoi sasa ananyonya, wewe atakunywa maziwa
So wewe uko na matiti utaenda kumnyonyesha ama?
huyo
ya duka.
Wewe unaenda kumnyonyesha?
mtoto aendi kukaa na huyu.
Wewe uko na matiti unaweza mnyonyesha wewe?
Juu unasikia
Unataka
Uko na maziwa?
huyu aendi kukaa na huyu.
kae na nani sasa? Atakaa na huyu ndo alikuwa amezoea naye.
Kama huyu ana plani kuua so anaweza plani hata kuua mtoto.
Hamwezi kaa na mtoto wangu mimi.
Hawezi huwa mtoi.
Ah ah.
Mimi nayo hamwezi kaa na mtoto, hamwezi kaa na
Anaua aje na nitakuwa around.
Hiyo inaweza ni warning pia bro.
mtoto wangu.
Msijaribu tena kufuata huyu madamu.
Na utajuaje kama ule mboch pia anaweza ua mtoto?
Na kwangu wasikuje. Kama hawa ni watu wenye wanaweza poison mtu, hata kwangu msikuje.
Ah, atajuaje kama ule mboch pia anaweza ua mtoto?
Sasa mnafanya.
Juu wewe hujaona huo mboch, that's why unaongea hivyo, si ndio?
Mimi kwangu msikuje, completely kwangu msikuje.